Amepooza. Petro akamwambia, Ainea, Yesu Kristo akuponya, ondoka ujitandikie. Mara akaondoka, na watu wote waliokaa Lida na Sharon wakamwona, wakamgeukia Bwana.
Umefika ngapi?
35 tunaenda 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika akampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizoziosha Dorcas. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafungua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Ni 40 hiyo. Tumpigie makofi mama. Bwana asifiwe. Acha tumshukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa sababu ya wakati. Natamani mimi nishuke chini, Bwana Yesu kapate kuongezeka. Kile ambacho Mungu umetamani wanao kapate Bwana kufundishika, kanisaidie wakapate sawa sawa Mungu na mapenzi yako. Kwa jina lako takatifu nimeomba na kubariki huu ujumbe kwa neema. Kama unapiga makofi piga vizuri. Natamani niongee na mtu ambaye uko kanisani leo. Maana kuna mwenzako ambaye yuko nyumbani ambaye angetamani awe kanisani lakini haijawezekana. Bwana asifiwe. Lakini wewe ambaye Mungu amekusaidia mpaka umefika hapa kanisani, huu ujumbe ni wako. Kuna mtu ambaye alikuwa na kazi ya matendo mazuri, kuangalia mtu ambaye kanisani nguo zake ni hafifu, hana nguo, amepungukiwa na mavazi. Tabitha ama Dorcas alikuwa tabia yake ama kazi yake ama matendo yake alikuwa ni kusimama na watu ambao wana upungufu, hawana uwezo kanisani. Tuko pamoja? Mwambie mwenzako, ukisaidia nyamaza, usitangaze. Sasa alipokuwa akisaidia wale wajane na kila ambaye alikuwa na mahitaji, ikafika wakati huyu Dorcas naye akawa ana mahitaji ya Mungu amufufue. Tuko pamoja? Ukiziba pengo, Mungu naye ataziba pengo lako. Halo. Alipoona udhaifu kwenye nyumba ya Mungu, kwa wajane na watu ambao wamepungukiwa, Mungu naye alipofika wakati huyo amekufa, anahitaji afufuke, Mungu akagusa watu. Mungu akagusa watu. Tuko pamoja? Wale watu wakamwambia Petero, angalia haya mavazi, yule ambaye ni atushonee na alikuwa anatushonea amekufa, ndiyo huyu, angalia haya mavazi. Sanaye amekufa, lakini ana mahitaji ya kwamba Mungu amufufue. Sasa kwa sababu ya matendo mazuri mema, watu wakakamata mavazi Yale matendo mazuri ambayo aliyafanya, Mungu alitumia hayo akapata faida ya kufufuka.
Amen. Amen.
Hapo hajamwagiliwa maji, hajabebwa, hajapewa chumvi ili afanye nini? Ili apone. Lakini matendo mazuri ya Mungu yenye faida, yenye baraka ndani ya nyumba ya Mungu ilisababisha Tabitha ama Dorcas Mungu amfufue. Kuna vitu kwako vimekufa, wataka Mungu avifufue. Kuna kitu ambacho ni ufanye. Halo? Kuna vitu ambavyo ni ufanye ndani ya nyumba ya Mungu. Mahali ukiona kuna udhaifu, jaribu kufanya vile unavyoweza. Kwa kufanya hivyo unaondoa aibu ndani ya nyumba ya Mungu, alafu huyu Mungu naye ataondoa ile aibu ambayo inakufuata. Ndiposa Tabitha akafufuka, na hakumwambia Mungu nifufue. Matendo yaliongea. Matendo yalifanya nini? Lakini wewe uhozwe, wewe ufunguliwe, una faida gani ndani ya nyumba ya Mungu? Muulize mwenzako. Ili Mungu akukumbuke, ili uolewe, ili ubarikiwe, umefanya nini? Hata ikizidi sana, una kazi ya kusengenya washirika na watumishi wa Mungu, ndio matendo yako hayo hayo. Muulize mwenzako, ni wewe. Lakini ili upate faida ya matendo mazuri, kuna vitu ambavyo ni uvifanye vizuri ndani ya nyumba ya Mungu, na Mungu ataangalia yako pia ataifanya. Bila kuwekewa mikono, bila mambo mengi. Lakini kuna vitu ukifanya wafunguka mwenyewe, wakifunguliwa wajifungua. Lakini wewe watakufuna mahali hujapanda. Una hamsini yeye. Halo. Sasa kwa sababu ya faida aliona upungufu wa wajane ndani ya nyumba ya Mungu. Mungu naye akaona hitaji lake, huyu ni afufuliwe. Wewe wataka kusaidika, wataka kufunguka, umefanya nini ama unafanya nini ndani ya nyumba ya Mungu? Asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Dorcas alijua hiyo siri na akaifanya na akasaidika. Yale mahitaji ambayo uko nayo si lazima kupanda uende parashuka, uende kavu, si dhambi wala si tatizo. Lakini kuna vitu ukifanya wale mapepo ya magonjwa yanaenda yenyewe. Lakini tunasumbua watumishi wa Mungu kwa sababu hatuna matendo mazuri ndani ya nyumba ya Mungu. Sasa ikifika wakati wa mahitaji, Mungu anaja kuangalia kile ambacho umefanya, haoni. Hauna faida, hakuna matendo ya nguvu ya faida. Bwana asifiwe. Nisomee Luka 7:1-5. Faida, matendo yenye faida katika nyumba ya Mungu. Ufanye ya Mungu, Mungu ndiye afanye nini?
Fanyie yako.
Halo? Uende kwa Mungu afu Mungu naendeze. Maana ufanye ya Mungu, alafu Mungu naye afanye nini?
Fanye yako.
Kama ufanye ya Mungu, kama wewe ufanye ya Mungu,
Afanye yako. Yako hayatafanya.
huku hawasikii, huku nafikiri ni church nyingine huku. Halo? Kama hufanyi ya Mungu, Mungu naye hafanyi yako. Tunaelewana? Tuko pamoja? Nimefanya ya Mungu na ninafanya ya Mungu, ndiposa huu mwezi wa 6 huu mwaka tuko naongea mchungaji, watu nilipohudumia wameona Mungu wangu, maana nafanya ya Mungu. Kuna ploti nilipewa, hii church ni kubwa sana, lakini mita 22 square ile kubwa. Nikaambiwa Mungu wako njoo mjenge hapa. Kwani mimi nikajenge nifanye niwe na mji hapo? Hujanielewa? Yaani kwa sababu mimi nafanya ya Mungu, Mungu naye akajua huyu anahitaji ploti. Wenyewe wanauza 350,000 na ni ploti kama mbili, 700,000, nikapewa bure kwa sababu ya huduma. Unafanya ya Mungu, Mungu naye anafanya yako. Unakaba mimi unazuia, Mungu naye anazuia naye. Bwana nibariki, anakuangalia. Wataka kubarikiwa na hutoi, hufanyi chochote.
Usisembeze haraka haraka. Inaweza kwenda vya
Uwe wa faida ndani ya nyumba ya Mungu, na utaona Mungu anakufungulia milango bila vituko wala sarakasi.
inaweza kusembeza mkono usitete
Nimefika huduma Malindi, nimeenda Kilifi, nimerudi, nikaambiwa mchungaji, njoo upesi, tumeona Mungu wako. Nikaambiwa unaona hii bikoni hii, hii bikoni hii, hii bikoni hii, hapa ni kwako.
hasa.
Nataka hata kama utaenda wapi, lakini mji wako njoo ujenge hapa. Fanya ya Mungu, Mungu naye atafanya yako. Nisome hiyo Luka 7:1-5.
Haya, tukasome neno la Mungu kutoka Luka mlango wa 7 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Yes.
Haya, tusome. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake.
Yes.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa
Kidengeresho kimarikizo na hula kwa yare na hubiri nadengeresho kimarikizo na hula kwa
Oh yes.
letu, naye alitujengea sinagogi.
Amen. Pigeni makofi mama. Hapa tunaona kuna mtumishi wa Mungu ambaye aliona tatizo ndani ya nyumba ya Mungu. Chachi nzima akajenga yeye peke yake. Alikuwa hana washirika katika hiyo kanisa.
Walikuwepo, walikuwepo,
Alikuwa mtu mmoja. Tuko pamoja kwenye hiyo chachi, na hakujenga chachi, alijenga sinagogi.
ni kubwa zaidi.
Alafu akajenga peke yake, hakuhitaji mchango wa mtu. Wewe pikipiki tu 1000 kisha wa huji kanisani, maana wale 1000 ya pikipiki. Lakini huyu mtumishi wa Mungu alijenga sinagogi huyo peke yake. Aliona hitaji ndani ya nyumba ya Mungu, akaziba aibu ndani ya nyumba ya Mungu. Wakati mfanyakazi wake ambaye alikuwa ni mgonjwa akawa naye anahitaji huyo aponywe, akatuma watu, kamwambieni Yesu, huyu mtumishi wangu, mfanyakazi wangu ni mgonjwa, Yesu aje amponye. Tuko pamoja?
Amen.
Lakini wale waliotumwa hawakuambiwa, wakienda wakifika kwa Yesu wamwambie kwamba huyu amejenga sinagogi. Mama, yuko kwa utachukua 50 hapa kwa huyu mama huyu. Umemwona? Umemwona? Alafu Jumapili nitapiga simu. Umeleta 50. Halo? Kwa sababu amejenga sinagogi yeye peke yake, washirika ni wengi na si mchungaji. Alipokuwa naye anahitaji, mfanyakazi wake anaugua, Hawezi. Akatuma watu. Wale watu waliotumwa hawakuambiwa na Yesu na ule akida kwamba wakaseme ni kwa sababu nimejenga sinagogi, mwambieni Yesu aponye huyo. Hawakutumwa hilo, lakini